Kumkubalia mtoto afeli. Mwache afeli.
Hapo huwa tu
Mwache afeli. Mpe kitu afanye alafu aanguke.
aanguke.
Tumeelewana? Mara nyingine utakuta mzazi asema, lakini nisipomfanyia si wenzake watakuwa wamfanyiwa, sijui watamshinda. Kwa hivyo wewe mama pengine hata hujui kusoma, mwite jirani.
Njoo uje umsaidie.
Labda kwenye jirani kuna mtoto wa secondary school na mtoto wako grade 5 hapo. Hebu njoo msaidie. Kwa kumsaidia ni kuja kumfanyia, si kumsaidia kumsomesha. Anaandikiwa vizuri kila siku unapata 100 by 100, 100 by 100.
Chick.
Mtihani ukija 30 by 100. Ilianzaje? Ilikuwaje?
Lakini saa profesa, kuna ile mtoto labda ampewa homework, maybe ni maths ampewa, lakini ukamwachia mtoto akafanya mwenyewe ameanguka. Ukiangalia wewe, yani maanake like kama mimi mtoto wangu watoto wangu wakifanya homework zao kisha baadaye hata kama ni usiku washalala, napitia vile vitabu vyao.
Naam. Aha.
Niangalie yani wamfanya vipi, wamfanya vipi, wamfanya vipi. Nikiangalia huyu hizi ankosa huyu hapa. Hapa hii nyingine ankosa.
Aha.
Asubuhi sasa wakiamka, wewe hii maths umfanya vipi? Hebu futa, fanya tena hapa.
Aha. Aha.
Rough book yake akalculate hapo aje na answer tofauti. Sasa correct.
Naam. Naam.
Akili yako ilikuwa iko wapi ukiandika zile nyingine?
Kiandika zile nyingine, ndio.
Ni sawa ama ni tuache tu hivyo hivyo ende akakorektiwe na mwalimu atiliwe marongi?
Sasa wewe si mwalimu, mwalimu ndio anaye correct, sio wewe.
Aha.
Sawa? Wewe yatakikana wakati ile anafanya labda uwe unamuelekeza wakati unaka, lakini ukichukua role ya teacher kwamba sasa wataka ku mark ili kusudi akienda kule apate kila kitu right. Tunaona haimpi ile hisia kwamba alikosa.
Okay.
Haimpi hisia kwa sababu yeye ni mamake sasa, si ndio? Kwa hivyo ile uchungu wa kuanguka hautaupata, haufeel.
How feel.
Lakini akienda kule kwa mwalimu ajua ni mbele za watu na wanafunzi wengine, huku nyumbani ni wewe na yeye tu. Kwa hivyo ile embarrassment hapati, lakini kule itakuwa ni embarrassment.
Hapati.
Kwa hivyo itakuwa ni funzo, akirudi hata ile makosa. Sasa akirudi akiwa anafanya kitu na kimemshinda, atakuja kwako. So hataki tena akienda kule mambo yamzungukie.
Okay.
Sasa atakuwa anakuja kwako kwa msaada, ama anakwenda kwa mtu mwingine kwa msaada. Nimefanya, nimefika hapo, hebu niangalie sawa hivi. Sasa ashakupa feeling kwamba sasa huyu hataki kufeli. Hataki kufeli. Lakini ikiwa imetokamana na feelings zako sie zake, haitomtouch kwamba mimi nilifeli. Yeah.
'Cause lakini wao sasa huwa hawa yani okay, mimi huwa nataka ile ku recheck yani, lakini wao yani hawana ati ile mami nishafanya hizi basi kwa hivyo niangalilie.
Tulicheck ya ndio. Hawataki.
Wao wakimaliza vitabu washatoa washaweka kwenye begi basi.
Ushafunga wewe kwenye begi. Wao hamu yao kumaliza tu.
Wao wamaliza, wajua washamaliza.
Kumaliza tu kabisa. Sasa wakiwa kile wakimaliza wakienda kule, pengine kuna punishment kidogo wanapewa kwa kukosa, watajenga ile tabia sasa mimi sikumaliza tu, lazima hii kazi niifanye sawa sawa. Sasa ikiwa mamangu, and I have a small boy ambaye yuko class 5, siku nyingine alifanya makosa akaenda akatandikwa kweli kweli. Kutokea siku hiyo akifanya homework kwanza mamake pia ni mwalimu, aenda kwa mamake. Hebu niangalilie iko sawa kabla sijaenda kwa mwalimu.
Kwa walimu.
Sasa mara nyingine mamake kufanya kusudi, nyingine asimrekebishie. Kama wewe angalie wafikiri sawa sawa, mwalimu atakwambia asubuhi. Sasa mama umeiona, kisha akamwambia ilikuwa nataka ujifunze kwamba mara nyingine sitakuwa hapa, nani atakuangalilia sawa sawa.
Atakuangalilia.
Kwa hivyo ni muhimu watoto waruhusiwe kufeli katika maisha, kufeli katika kazi zao, kufeli katika masomo yao, ndio inainua hisia, kwa sababu kufeli ni uchungu, ni embarrassment.
Okay.